Wow, live kabisa hapa ndani ya Shija Msukuma TV na tuko live tena siku ya leo, na leo tuko na director wetu mzuri kabisa Shija the Boy nyuma ya kamera kabisa, na kama unavyoona hapa live kabisa tuko moja kwa moja na mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana mpaka mafuta kabisa, anaitwa Erick Robison, na last time alikuwepo hapa ndani ya Shija TV, na leo tena tumeona tumpate hapa nyumbani kwake na atupe vitu vingine live, nondo nyingi, baada ya kuona comment nyingi wakimhitaji arudi tena arudi tena, tukasema haitakuwa mbaya tukiwa naye tena live. Na kukaribisha sana, usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare na kucomment hapo ndani ya Shija Msukuma TV, na sisi tutakufurahia zaidi sana. Aisee, karibu sana mpenzi mtazamaji, na mimi niko hapa na mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana, karibu sana bwana, karibu sana.
Asante sana. Karibu pia. Karibu pia.
Imekuwa muda kidogo toka tumekutana, na nikukaribishe uzungumze na Watanzania hapo kidogo pamoja na watu mbalimbali ambao wanatufuatilia hapa, upate kujitambulisha zaidi pia.
Ya, ni kweli sana. Yes. Okay, nashukuru sana. Majina yangu naitwa Erick Robison. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ni mwandaaji wa muziki, ni producer pia. Sijui kama nimewahi kukwambia hiki kitu.
Ya. Kuna baadhi ya nyimbo nilisikia.
Ya. Yes, yeah.
Okay.
Ni mwandaaji wa muziki. Jina langu la production huwa natumia Baba J Records. Hilo ndilo jina ambalo natumia, lakini pia mtazamaji unanifuatilia na kunitazama muda huu, Erick Robison pia huwa ni MC kwenye sherehe na mikutano mbalimbali. Kwa hivyo nipo hapa leo nikukaribishe sana na nikushukuru pia kwa kunisupport mwaka uliopita. Karibu sana mwaka huu. Labda nisimalize mengine mengi, inawezekana Shija TV wana ajenda yao, ila kwa sababu nimepewa nafasi kusalimia, ubarikiwe sana na kupenda.
Aha, mtumishi wa Bwana karibu tena sana, na watu wa Mungu waliomba sana kupitia comments zao kwamba mtumishi wa Bwana awepo tena, na sisi tukaona sio mbaya tuwe naye kwa majadiliano tuliokuwa nayo last time hapa, watu wamebarikiwa sana na wametamani kujifunza zaidi kupitia wewe mtumishi wa Bwana, pamoja na shughuli nyingi ambazo unazo, lakini ukaona tupatie muda tena tuzungumze hata siku ya leo.
Asante sana. Yes. Sawa sawa. Yes. Yes.
Mtumishi wa Bwana, tunataka tuanzie hapa. Tunataka tuanzie kwa mipango yako ya 2025, 2025, mtumishi wa Bwana, katika shughuli zako hizi ambazo sisi tumekufahamu kupitia hizo, hasa shughuli za uimbaji na utoaji wa nyimbo kadhaa na mambo makubwa ambayo umekuwa ukiyafanya kupitia albamu zako. Mwaka huu labda uko na lipi? Utudodose kidogo mtumishi wa Bwana.
Nashukuru sana. Mimi kiukweli mpango mkakati wa mwaka huu kihuduma kwanza. Nadhani nimefanya audio kama 7-8.
Wow.
Yes, nimefanya audio 7-8 lakini sijaachia hata moja, na nina malengo ya kufanya video nzuri.
Wow.
Ikiwezekana mwezi wa 3 au wa 4 hapa nitakuwa nimemaliza kufanya video na nitafanya tamasha kubwa la kuzindua EP.
Yes, oh yes, yeah.
Yeah, nitakuwa na uzinduzi wa EP. Na kiukweli niwakaribishe watu wote. Mmenifuatilia kwa muda mrefu, wengine hawajawahi kuniona. Ninaomba uende pale YouTube, ukae hapo utulie kwenye YouTube yangu.
Yeah.
Mwaka huu nimejipanga kumhudumia kila mtu sawasawa na vile ambavyo atabarikiwa.
Wow.
Na nje hapo kwenye upande wa production, tuna mpango wa kuagiza vifaa vizuri sasa, nadhani mwishoni mwa mwezi huu ya Baba J Records tutakuwa na vifaa vizuri sana kwa ajili ya kuhakikisha tunatengeneza mziki mzuri.
J Records hapo live. Yeah, yes. Yeah.
Kwa hivyo tumejipanga kiwastani. Nje ya hii album ambayo nitaachia nitakuwa na matamasha mengi. Nadhani ndio maana nimewasihi sana watazamaji kwamba muendelee kubaki kwenye channel yangu ya YouTube, nitawatangazia kila kitu kwenye platform zangu zingine.
Oh yes.
Wabaki hapo. Mimi nadhani tutakuwa mengi.
Yes. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana mwaka huu kuanzia mwezi wa 4 tuanze kudai EP ya mtumishi wa Bwana na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta Erick Robison pale, tuanze kudai EP yake sasa.
EP, yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes, yeah.
Mpenzi mtazamaji, mwezi wa 4 kama kula kabisa hapo, mtumishi wa Bwana atakuja na EP yake na tutabarikiwa sana na yale masongi yake makali ambayo huwa yanatubariki sana wapendwa kama sisi.
Yes. Yes.
Mtumishi wa Bwana, mambo ya huduma haya yana mambo mengi tumeshuhudia hapa katikati. Amekuwa na mambo mengi hasa kwa watu wanaofanya huduma ya uimbaji.
Yeah.
Mpaka ilifikia mtumishi mmoja maarufu sana anayefanya nyimbo za Injili, mwimbaji wa Injili na mtumishi wa Bwana Gwamaka Mwakalinga.
Yes.
Gwamaka Mwakalinga kwenye moja ya mahojiano yake akasema kwamba huu uimbaji sio huduma.
Watu wakasema hili mbona kama ni changamoto kidogo. Sasa kwa faida ya vijana wanaotutazama, waimbaji wengine wanaotutazama, unaweza ukatuambia upi mtazamo wako kuhusiana na hili swala la uimbaji kuwa huduma au sio huduma? Mtumishi wa Bwana, karibu sana.
Kwanza nikushukuru sana. Kiwastani NGWAMAKA ni kama nilimsikia, nadhani nilikuwa mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2028 mwishoni hapa. Nilisikia anazungumza kitu kinachofanana na hicho. Pengine kwa mtazamo wake, niseme labda alikuwa sawa kwa mtazamo wake, lakini kuna ule mtazamo wa jumla. Tukisema kwa mtazamo wa jumla, na ni watu wengi sana wamekuwa wakisumbuka na hili neno kwamba uimbaji upo kwenye fungu gani, kwa sababu wanajua kabisa kwamba Paulo alitaja huduma tano. Katika zile huduma tano alizozitaja Paulo hakuna neno uimbaji.
Katika huduma tano ambazo mtumishi wa Bwana Paulo ameandika pale, hakuna uimbaji.
Hakuna neno uimbaji.
Hakuna uimbaji.
Yes,
kwa hiyo kwa mtazamo huu tunaweza tukakubaliana kwamba hakuna huduma ya uimbaji.
Huduma ya uimbaji imo katika muktadha huu. Zile huduma tano ambazo Paulo anazisema, maana Paulo kama nikijenga kumbukumbu vizuri, Paulo alisema huduma tano kwa maana ya mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti na mwalimu.
Na mwalimu.
Nadhani ni hizo.
Yes.
Sasa kila kipengele nadhani kilikuwa ni kichwa kwa ajili ya vipengele vidogo vidogo vinavyoambatana nayo.
Kwa sababu kwamba kila kipengele kinachoonekana pale ni kichwa kwa ajili ya vipengele vidogo vinavyofuata.
vingine Kwa sababu kuna watu wanafanya huduma za kichungaji lakini hawako kwenye madhabahu yoyote.
Oh.
Yeah, kuna watu wanafanya kazi.
Mtumishi wa Bwana, inawezekana mtu awe ni mchungaji lakini hana madhabahu yoyote.
Yeah, kwa sababu tukisema tujadili mchungaji ni mtu gani, wewe unamuelewa mchungaji ni mtu gani?
Mchungaji mimi kwa nilivyolelewa na kuzoea, nimezoelea kwamba mchungaji anakuwa na kanisa fulani, amevaa kola, tai kubwa na mambo mengine yanayofanana kama hayo.
Kuna uchungaji kwa namna ya cheo, lakini kuna mchungaji huduma.
Aha.
Yes, hizi ni huduma alizisema Paulo, hakusema cheo. Cheo ndicho kilielekeza kora. Nadhani Yesu ni kuhani mkuu, hatukumuona amevaa kora kwenye maandiko. Sidhani kama kuna sehemu imeandika kola, lakini pia Yesu ni kuhani mkuu na hatuoni suti. Kama Yesu akavikwa suti, akavaa kola, akaenda kahuduma. Lakini pia Yesu anaitwa ni kuhani mkuu na ni mchungaji wa kwanza, lakini hatumuone akiwa chini ya madhabahu au juu ya madhabahu fulani kwamba amesimamia kanisa fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kazi ya kichungaji mimi ninavyoelewa ni namna ya mtu yeyote kumtengenezea mpango wa kumuona Yesu.
Oh, mtu yeyote anayemtengenezea mpango wa hiyo tunaita huduma Oh,
mtu mwingine kumuona Yesu, ya uchungaji. yani uchungaji ni kumlea mtu. Ni kumlea mtu kiroho. Hata mimi nadhani hata wewe pia kupitia huduma yangu hii ya uimbaji naweza nikasema ni huduma ya kichungaji, kwa sababu kuna watu wanafarijiwa kupitia huduma hii hawakati tamaa.
Kuna watu unawalea kupitia uimbaji wao. Huo nao ni uchungaji unaofanya kwa namna ya uimbaji.
Yes, kwa mtazamo wake. Kwa sababu gani? Sisi tupo chini ya agizo la Yesu. Wakati Yesu anataka kupaa kwenda mbinguni, alikutana kwanza na wanafunzi. Hakupenda wafufuke aondoke.
Yani akufufuka tu akasepa zake.
akaondoka Yes, ilibidi akutana na wanafunzi awaachie agizo. Na lile agizo hakuachia wanafunzi kana kwamba waliishi wao peke yao. Ila kila atakayempokea Kristo akifanyika kuwa mwana wa Mungu au akifanyika kuwa mwanafunzi wa Kristo, basi aishi hili, yani neno hili anasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Sasa tunapozungumza huduma tano tunakutana na huduma ya mwinjilisti. Mwinjilisti pale Biblia haijadadavua mwinjilisti kazi yake anaifanya kwa namna gani. Isipokuwa kupitia Roho Mtakatifu tunapata ufunuo kazi za injili ni zipi. Tunapozungumza kazi za injili, mwimbaji anafanya kazi ya injili. Kazi ya uimbaji, target ya kwanza ni kuhubiri injili. Ni kuwarejeshea watu tumaini ambalo hawakulijua.
Aha, kwa hiyo ndio maana unaitwa muziki wa injili.
Wa injili.
Kwa hiyo okay.
Yes.
Kwa kusema hivyo waimbaji wengi pia ni wainjilisti.
Ni wainjilisti, tunafanya kazi ya injili.
Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo mimi napozungumza uimbaji sifanyi, ndio maana tunatofautiana hapo. Kuna watu wengine wameufanya sasa uimbaji kama usanii kwa sababu tayari washauchukua sio injili. Ila tunapochukua uimbaji kama huduma hatufanyi kama usanii tena. Ehe. Ni kweli wale wanaofanya kwa namna ya usanii wana target kwao na ninawapongeza Na wametusaidia kuipiga injili, maana kujulikana wao ni wasanii inahitaji utambuzi mkubwa, ila kuna watu wanawaamini, wanatumika nao, wanawasikiliza, nyimbo zao zimewahamisha kutoka sehemu kwenda sehemu, lakini ndani yao kuna usanii.
Basi labda nikuulize wewe mtumishi wa Bwana, wewe katika hii huduma ya uimbaji unafanya kama msanii au kama huduma, unafanya namna gani?
Yes. Labda hapo kwa kulijibu ni watofautishie watu kati ya huduma na usanii.
Oh.
Usanii ni kitu gani? Kwa tafasiri ya kwangu naelewa usanii ni kufanya kitu mfano wa yani msanii anaweza akakwambia kwamba amekupenda sana, lakini script ndio imemuonyesha akwambie wewe anakupenda, wakati huo moyoni hana upendo na wewe.
Oh. Anakupenda. Oh.
Lakini pia msanii anaweza akakuona pengine kwamba Nixon yule mtangazaji wa Shija TV Msukuma huwa na muonekano fulani mzuri. Msanii anaweza akachukua karatasi akakuchora, alafu akaposti akasema huyu ni Nixon, lakini huyo Nixon aliyechorwa kwenye hiyo picha huwezi ukamsemesha akazungumza, hawezi kufanya interview.
Yeah.
Huyo ni msanii.
Ndio.
Kwa maana hiyo wasanii wana tabia ya kufanya vitu kwa mfano wa. Sasa unaposema hata wasanii wa Bongo Flava nadhani tukianzia hapo, wale wanaofanya mziki wa kidunia tunasema upande wetu tunaita mziki wa kidunia. Wale watu Secular music.
Secular.
Wale watu wanaofanya secular utasikia mtu anaimba vitu ambavyo hata yeye mwenyewe Havifanyii kazi.
Havifanyii kazi.
Yaani sasa huduma huwa ni kitu ambacho kinaachiliwa ndani ya mtu kwa ajili ya kuisaidia jamii. Yes, ni mfano hata wewe unafanya huduma lakini sasa ni engo gani ya huduma? Sijui, nadhani wewe sio msanii.
Ndio.
Umeanzisha media ni kitu serious, unafanya kazi ya kuwapelekea watu habari.
Watu habari.
Kwa hiyo unapopeleka habari hatukuweki kwenye kundi la wasanii.
Ila ni huduma.
Hiyo ni huduma ya habari.
Pia tunafanya.
Yes, hiyo ni huduma ya habari.
Kwa hiyo ijapokuwa kwenye zile huduma tano alizotaja mtumishi wa Bwana Paul, inamaanisha sisi wanahabari hatujatajwa. Hiyo inamaanisha kwamba sio huduma.
Katika habari za huduma kuna huduma za jamii na huduma za rohoni. Huduma za kiroho zinatokana na Mungu. Huduma za jamii zipo kwenye maelekezo ya serikali au teknolojia, ukuaji wake na upunguaji wake.
Hiyo mtumishi wa Bwana, hii ni point inaichukua kabisa.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu wanafanya huduma za jamii na kuna watu wanafanya huduma za kiroho.
Yes. Yes.
Kwa hiyo uimbaji uko sehemu gani?
Upo kwenye Injili ambako kuna huduma tano. Yes. Kwa hiyo pale kwenye Injili tunapata walimu humo humo kwenye zile huduma tano tunapata walimu. Mfano tu nikupe mfano. Huku kwenye uimbaji nimesema tunaita ni nyimbo za Injili kwa sababu target namba moja sisi ni wainjilisti. Lakini target namba mbili nyingine ambayo Mungu ameipanua zaidi kwa sababu ya ile karama. Unajua kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu anamfundisha kupanuka zaidi.
Yeah.
Ya, unaweza ukamkuta mwinjilisti kwa sababu ya upana wa nguvu ya Mungu ndani yake. Hata akisema afundishe anafundisha.
Oh.
Ndio maana unaona kwenye upande wetu wa tasnia hii ya muziki wa Injili kuna watu wanafanya, lakini automatically unamuona kabisa huyu pamoja na uimbaji wake anavyofanya, hafanyi kwa namna ya Injili tu, anafanya kama mwalimu. Kuna mtu ukimsikiliza hafanyi kama mwalimu, anafanya kama mwinjilisti. Yaani ni mwinjilisti ndipo. Mfano wa mwalimu, tuna mwimbaji mmoja ambaye kiukweli anatubariki watu wengi, anaitwa Ambwene Mwasongwe.
Oh, kwa Ambwene Mwasongwe Ni mwalimu kwa namna ya uimbaji.
Yule ni mwalimu. Ni huduma ya ualimu katika uimbaji.
Oh.
Yes. Ukimsikiliza Ambwene utamuelewa. Yaani anafundisha kupitia muziki. Kuna mwimbaji mwingine ambaye mimi nampenda sana anaitwa Godfrey Steven.
Oh.
Godfrey Steven.
Godfrey Steven.
Yes. Okay.
Yeah, naye kwa ni mwimbaji katika namna ya ualimu.
Ya ualimu.
Kwa hiyo uimbaji unapatikana ndani ya zile karama zote tano.
Zote tano utamkuta mwalimu, hata manabii wamo.
Oh.
Yes, mfano umeona hata nyimbo ya Neema Gospel kwa moja ya AIC Chang'ombe pale. Neema Gospel wameimba nyimbo moja ya kutabiri. Wale wamefanya kazi ya kinabii na kuna watu wamefunguliwa na wimbo ule. Ukifuatilia comments za ule wimbo, fuatilia comments zake pale YouTube, kwenye YouTube yao, utagundua kwamba kuna watu wamepata ufunuo wa kesho yao wakati hawajaishi kesho na kupitia ule wimbo.
Oh.
Wanapata unabii wapi? Hawakusubiri nabii yule aliyetoka kwa Mungu kwa namna tuliyozoea kutoka kwenye vitabu vya dini, ila walipata nabii kwa namna ya huduma ya uimbaji.
Mtumishi wa Bwana, wewe katika nyimbo zako nyingi ambazo umekuwa nazo, hamna nyimbo ambayo umefanya kinabii?
Nyimbo za kinabii kwenye album zangu Zipo. Nimefanya nyimbo za kinabii. Kimsingi mimi ninafanya karibuni huduma zote ndani ya uimbaji. Nafanya uinjilisti, nafanya kama mwalimu, lakini pia ninafanya kama nabii. Yes.
Ya, mfano mimi nyimbo yako moja imenifundisha sana, inaitwa Tulia kwa Bwana.
Yes.
Mtazamaji, kama hujaiona nyimbo hii ya mtumishi wa Bwana Eric, unaweza ukaingia YouTube ukaitafuta, inaitwa Tulia kwa Bwana. Nyimbo moja ina ujumbe mzuri sana. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, mtumishi wa Bwana, unataka kutuambia kwamba waimbaji pia nao ni wahudumu na uimbaji nao ni huduma pia.
Uimbaji ni huduma. Mimi sikubaliani na kauli ya kwamba uimbaji sio huduma. Uimbaji ni huduma, lakini umetawanyika katikati ya zile huduma tano.
Oh.
Yes.
Wengine watasema hauna andiko ambalo linaonesha ni huduma.
Ni sawa na mimi naweza nikakubaliana nao, lakini tunapozungumza habari za kiroho tunatamani, Biblia inasema mambo ya rohoni huwa yanatambulikana kwa namna ya rohoni.
Oh.
Napozungumza hivi watu wa rohoni wananielewa. Lakini kwa mtu ambaye amejiconnect katika andiko hauwezi kunielewa, na kwa mtu yote aliyejiconnect katika andiko kwenye Biblia tutawapata watu watatu. Tutampata shemasi, tutampata mchungaji, tutampata na askofu.
Oh.
Sasa kuna huduma nyingi zinaendelea makanisani. Kuna kitu kinaitwa kwaya. Tukisema tutafute kwaya kwenye Biblia hakuna. Kuna kitu kinaitwa praise team. Praise team tukitafuta kwenye Biblia hatupati. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo makanisani viko na sio kwamba havimtukuzi Mungu. Tunapata kuna kamati ya uchumi kwenye kazi ya Mungu Kanisani.
Kanisani.
Kuna idara ya vijana, Idara ya hizo ni idara ambazo zimo ndani kwa ajili ya kukamilisha huduma tano.
Idara ya afya.
Huduma tano haziwezi kukamilika zikiwa vile vile zilivyosemwa. Mfano, tukisema tumtafute nabii kwenye kizazi hiki tunampata, tumtafute mtume kwenye kizazi hiki tunampata wapi? Tukisema tumtafute mtume tunampata wapi? Yaani tukisema tuiangalie andiko tu, tuchukue mfano wa mtume ni nani? Mtume kwenye Biblia tunaona kuna mitume wakubwa wawili. Tuna Musa na Yesu. Wanakuja mitume wadogo wadogo wote na shara na mtume Paulo. Wako 12. Tunawapata hao peke yao. Sasa okay, sawa, baada ya hicho kizazi, Biblia kama inavyosema mtume. Mtume ni mtu aliyechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kazi ya kubadilisha agano. Anapeleka badiliko la agano kwenye jamii, badiliko la agano kwenye nchi, badiliko la agano kwenye taifa au dunia. Sasa agano tayari limetangazwa, tunalo agano moja tu. Na njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Ninyi nyote. Ina maana kwamba tunalo agano la Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa uzima anayetuletea kuyajua yaliyoandikwa katika andiko na yasiyo katika andiko. Sasa huyu mtume ambaye ametajwa kwenye hizi huduma tano tunampata wapi kwa namna ya kuangalia imeandikwa?
Oh, okay. Kwa hiyo kuna vitu vinafunuliwa kiroho zaidi ya kuandikwa. Wakati tunamalizia mtazamaji hapa, tumaliza na swali moja tu mtumishi wa Bwana. Wakati tunamalizia nafikiri watu wengi wamejifunza mambo mengi sana. Na tumaliza na hili swali moja. Kuna utofauti gani kati ya mwimbaji wa nyimbo za Injili na mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava au nyimbo zozote ambazo haziitwi nyimbo za Injili? Na maana sasa hivi tumeshuhudia kuna waimbaji pia wa nyimbo hizo wamekuwa wakisema nao wameimba nyimbo ya Injili, wameitoa pale, wanasema nao ni wimbo wa gospel umetoka. Kuna utofauti gani kati ya hawa watu wawili?
Mimi nadhani utofauti mkubwa ni kwenye maudhui. Ni maudhui ya ule mziki. Ni maudhui ya ule mziki na nidhamu ya ule mziki. Kwa mfano tunaposema mwimbaji wa nyimbo za Injili tunategemea wewe mtu aliyeokoka. Kwa sababu Injili ni issue ambayo imeanzishwa na Kristo. Injili imeletwa na Kristo. Kwa hiyo unaposema unafanya Injili lazima ufanane na Kristo.
Oh.
Kwa hiyo hata kama unafanya muziki wa Injili kwa namna hiyo, ikiwa kwamba haufanani na wokovu, haufanani na maagizo ya Kristo, hatukuhesabu kama mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Oh.
Yes, ila muziki wako tutauita ni muziki wa Injili.
Kwa hiyo kuna watu wana miziki ya Injili.
Alafu
wao sio waimbaji wa muziki wa Injili.
sio wainjilisti Yes.
Ila wana miziki
ya Injili. In short kwamba nikutofautishie hivi kwamba kuna Injili na mwinjilisti.
Oh.
Mwinjilisti anazaa injili yenye matunda na yenye matokeo.
Lakini kuna mtu ana uwezo wa kukopi. Biblia inasema, Yesu anasema kwamba nyakati hizo tujihadhari na nyakati za mwisho, kwani watakuja manabii wa uongo, walimu wafundishao mafundisho ya uongo. Lakini pia anatoa mfano wa Mafarisayo, anasema Mafarisayo wana tabia ya kuwafungia watu mzigo, halafu wao wasiuguse hata kwa incha ya vidole vyao. Kwa hiyo ni sawasawa na hawa wainjilisti ambao wanajiita wainjilisti, wanafanya na mziki wa injili, na wengine ni wachungaji siku hizi, wengine ni wahubiri wakubwa wanajiita, ila ndani yao ukisema utafute yale maudhui na ile kweli ya Kristo ambayo inamkamilisha mtu kuwa mwinjilisti, kuwa mwalimu, kuwa mwimbaji, kuwa katika huduma ya kinabii, umpate.
Ase, nikushukuru sana mtumishi wa Bwana.
Asante sana.
Na tuseme sisi kama Shija Msukuma TV tumefurahia sana kuwa na mtumishi wa Bwana Eric, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Tumejifunza mengi kutoka kwako na naamini mtazamaji wangu umejifunza mengi, na natamani tuseme neno moja kwa ajili ya kuaga, na hapa tutakuwa tukimaliza kabisa.
Jambo la kwanza ni washukuru sana Shija Msukuma TV kwa namna ambavyo mmekuwa mkinifuatilia. Nitamani siku moja mje nyumbani kwangu. Nimefurahi leo kuwaona. Kiufupi mimi ni washukuru pia watazamaji ambao wamekuwa mkinifuatilia. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye nimeanza mwaka 2020. Mpaka sasa nina nyimbo nyingi kama 19 au 22 kabisa ambazo nimeupload. Nadhani wiki hii mwishoni, wiki ijayo mwishoni nitakuwa na nyimbo nyingine. Tulia Mbele za Bwana sijaiposti bado.
Oh.
Yes, ile nyimbo bado sijaposti, lakini wiki ijayo sasa Itatoka rasmi.
Oh, itatoka rasmi. Kumbe niliiba.
Nadhani wewe utakuwa ulikutana nayo kwenye vyanzo vyangu vya playlist zangu. Sasa mimi mtazamaji uliyekuwa ukitufuatilia nikushukuru sana kwa namna ambavyo umetufuatilia. Nikusihi sana ingia pale YouTube kwenye akaunti yangu ya YouTube, andika Erick Robison, ina nyimbo zangu pale, kuna Tusameane, Yesu ni Rafiki, Jipe Moyo, kuna Ninakuja na nyimbo nyingine nyingi sana. Mimi binafsi ninakupenda. TikTok unatumia hilo jina, Facebook ni jina hilo, Instagram pamoja na platform zingine. Mimi binafsi nakupenda na kutegemea sana. Tanzania, wa Kenya, rafiki zangu sana. Mmekuwa mkinifuatilia, mnanitia moyo kwenye comments. Nawakaribisha sana muendelee kukaa karibu na mimi kupitia platform zangu mbalimbali kusudi tuendelee kushiriki pamoja. Na ukitaka kunialika kwenye huduma yoyote na kwa kazi yoyote ambayo miongoni mwa kazi nilizozisema, unaweza ukanitafuta kwa namba ifuatayo: 0759858418, 0759858418. Ninawapenda sana. Karibuni sana. Yesu awasaidie sana. Amen.
Amen. Aisee, ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana.
Shukuru sana.
Mtazamaji, usiache kufuatilia Shija Msukuma TV. Sisi tupo hapa kila siku kwa interview bora zenye mafundisho na zenye kuweza kujenga. Usiache kufuatilia Shija Msukuma TV na usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Ulikuwa na mimi hapa Nixon NICK Niki, na nyuma ya kamera yupo Shija the Boy, na unaona vitu vilivyonyooka. Aisee, next time tuonane.
Shukuru sana. Barikiwa sana.
Anabariki.